Kuna Mungu ambao ni Mungu wa miujiza na ni Mungu mkubwa. Hakuna yule atakayeshinda ule Mungu isipokuwa tu ule Mungu ni muweza wote, Bwana Yesu Kristo. Hakuna zaidi ya Mungu na ule ambao alikuja hapa duniani akaokoa wanadamu kupitia damu yake ya thamani ili sisi tupate kuokolewa, hata pia na Adamu na hata pia mpaka hadi ya mwisho ya ulimwengu kukomesha. Lakini ni Mungu ambao ni Mungu wa huruma, bali ni Mungu wa hukumu pia. Ni kwa sababu hukumu wake ndo akaunda pia jehanamu, na ni katika rehema yake pia akaunda pia paradiso. Sasa hiki njia mbili ambao Mungu ameweka tayari mbele zetu, unaweza kuepuka namna gani au kufuata namna gani? Nikimaanisha kwamba kuepuka ni kuepuka jehanamu, lakini kumfuata kufuata paradiso. Lakini kuna namna moja tu ya kumfuata njia ya paradiso, kama vile paradiso inakuwa na njia moja. Lakini kumbuka kwamba kuna njia ya jehanamu ambayo ni mengi, lakini inakutanisha pahali moja. Shetani ameweka mpango wake, ameweka mtego wake, ameweka kila aina ya kupotosha watoto wa Mungu, ya kupotosha watoto hata wa shetani. Ndio maana shetani anakuwa mjanja. Shetani anajua siri ya Mungu. Shetani anajua namna gani Mungu anaokoa. Shetani anajua namna gani Mungu anapenda watu wa ulimwengu wafanye hiki ili wasiende jehanamu. Shetani anajua. Kama shetani hakuweza kujua hiki, shetani hawezi kuweza mapango ya wokovu ya wanadamu. Shetani hawezi akaunda udanganyifu ili watu waende jehanamu kama shetani hawezi weza hiki. Lakini kwa sababu shetani anajua hiki siri, ndio maana shetani anateka nyara wateule wa Mungu na pia watoto shetani. Lakini mimi nakwambia kwamba ndio ulikuwa unaomba, ndio ulikuwa unasoma Biblia, ndio ulikuwa unafukuza mashetani, lakini Mathayo 7 anasema kwamba hii haiweke kwako nini utaratibu. Hii haimaanishi kwamba unaweza kupata uzima milele. Mathayo 7 katika aya yake 21 inasema kwamba hiki, hata kama unafundisha shetani katika jina la Yesu Kristo, hata kama unaomba, hata kama unatoa, hata kama unafanya yote iliyo mema, lakini kama haufanyi mapenzi ya Baba, kama haufanyi mapenzi ya Mungu, hautarithi ufalme wa mbingu, hata kama unatoa mashetani na jina Mungu. Leo watu wanatosha mashetani katika jina la Yesu Kristo, maribo bobobo, maribo baba, manini yote katika jina la Yesu Kristo, lakini wanatoka. Lakini mjua ni komedi ya shetani. Mashikara baba baba, mashoboro, hii ni komedi ya shetani kwa ndugu zangu. Lakini Mungu bado katika mambo haya. Mnaweza kutoa shetani vile vile mkiwazia mnatoa shetani, lakini wiki ijayo siku ya ufungulivu tena ni wale wale moja ile tu ambao mlitoa shetani ndani yao, watarudi tena ile kanisa, mtatoa tu shetani ile moja. Ni komedi ya shetani kaka wangu. Alafu ni jambo ambalo haujui, ndio maana nakuja kufunua macho yako, sababu tunao tai kubwa Nabii Kacou Philippe, tunao tai kubwa ambao yeye Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe kama vile tai Bwana Yesu Kristo mkubwa amejiririsha katika mwili wa mwanadamu Nabii Kacou Philippe leo. Na kupitia yeye pekee ndo utaona uzima milele. Kupitia yeye ndo Mungu ameweka ufunguo wa ufalme mbingu. Kupitia yeye hautaenda pasipo yeye hautakwenda kwa paradiso pasipo yeye, kwa sababu duniani mlango wa paradiso hapa ni duniani, na wokovu wa Mungu ni hapa duniani. Wokovu wa Mungu usitafuta huku mbinguni, wokovu wa Mungu usitafuta huku jehanamu. Hapana, wokovu wa Mungu ni hapa duniani. Inamaanisha kwamba kama pale ambapo wokovu wa Mungu inakuwa mlango wa paradiso, alafu hauwezi kumtafuta mfunguo wa mbingu huko mbinguni na inakuwa hapa duniani, na kama unakosa hapa huko mbinguni unakosa. Ufunguo wa ufalme wa mbingu kila mara inakuwaga kwa mkono wa mtu mmoja duniani. Sasa ule mtu ndo Mungu ameweka nini utaratibu wote duniani, ili yote ambayo atakasema kama unaamini ndio paradiso inakuwa wazi kwako. Paradiso itakuwa wazi kwako kama unaamini moja kwa moja yale ambayo nabii ambao ule Mungu ametuma watu wako ndio unafuata, unarithi ufalme mbingu.
Ufunguo wa ufalme wa mbingu ni hapa duniani, sio kumbinguni, eh? Sio kumbinguni. Usiwazie ufalme wa mbingu, yani ufunguo wa ufalme wa mbingu ni huko mbinguni, alafu nikisoma Biblia sana, nikiomba sana, na nikitoa sadaka, nikifanya kila kitu iliyo mema, alafu naleta ufalme wa mbingu. Hakuna. Kornelio alifanya vile mambo haya ambayo Mungu anafanya katika makanisa. Anafanya uzuri, anaomba, anafunga, anasaidia maskini, anafanya yote yaliyo mema, lakini kama malaika hakuweza kufika kwake kumwambia kwamba aende kwa yule ambaye anakuwa na ufunguo wa ufalme wa mbingu, angeenda jehanamu. Kama vile mtajiri ambao alimsaidia Lazaro, lakini hakuweza kumtambua nabii wakati wake. Ule mtajiri ambao alisaidia Lazaro, ule mtajiri alikuwa mtu mema, lakini hakuweza kumtambua yule ambao alikuwa na ufunguo wa ufalme wa mbingu. Ndio maana alijikuta wapi? Jehanamu. Lakini Lazaro aliamini nabii wakati wake, ndio maana akajikuta wapi? Kwenye kifua cha Abrahamu. Kaka wangu, imani ya Mungu ni kuamini nabii ambao Kristo ametuma wakati wako. Kristo ni neno la Mungu inayohubiriwa kila wakati na manabii wajumbe, sio wachungaji wao waongo, sio wainjilisti ambao mnawazia kama ni wainjilisti wao ambao wao wenyewe wanajitapa kuwa wanakuwa wainjilisti, sio wanabii au makanisa ambao wanafanya maribo ma deliverance ya uongo au wanaleta watu. Nabii wa Mungu ni yule ambaye anakuja na ujumbe wa Mungu, anakuja na yale ambayo hamjawahi kusikia, anakuja na mambo ambayo hamjawahi hata kuelewa kama ni ukweli. Ndo hiki ndo nabii. Nabii wa Mungu leo anasema kwamba kuna huduma nne ya neno. Mtu wa Mungu atasema amina, kwa sababu ni kitu ambacho hamujaelewa, kwa sababu mchungaji ni mchunga kondoo, hako katika huduma nne ya neno, hako katika minister ya neno. Unaona, kuna ministry ya neno ambao ni mtume, nabii kanisa, mwinjilisti, mwalimu, ni hao nne ambao ni wa ministries ya Injili. Lakini mchungaji ni kama vile vile anaochunga kondoo, hana tena nini, hana mamlaka kusafiri safiri huko. Lakini huduma nne hawa ndio wanakuwa nini na utaratibu, kama vile kitabu ya Musa ilikuwa nne, lakini Mwanzo ilikuwa kitabu ya historia ya kuumba ulimwengu. Nabii Kacou Philippe, kaka wangu kabisa, mimi na wewe kweli kabisa tulikuwa na wazi kwamba wokovu wa Mungu ni kwenda katika makanisa. Wokovu wa Mungu ni kuomba sana. Wokovu wa Mungu ni kuacha yote yaliyo baya, alafu uzingatie usiku na mchana, unaomba, unakesha kila wakati, unaishi katika maisha ya Kikristo Kristo, lakini sio hayo. Wokovu wa Mungu kabisa kamilifu ambao inataka kwanza upokee ni kupokea nabii wa Mungu na kuamini moja kwa moja ule nabii atakaosema, alafu yote ambao unaweza kufanya, kufunga, kufanya mema na watu au yani ufanye uzuri na watu, au inakubaliwa, hii ni sahihi. Tena ni zaidi kabisa, ni zaidi tena kuliko, sababu nabii yule atakuja na amri mpya, msifanye hiki, mfanye hiki, msifanye hivi, msifanye hivi. Je, unajua nabii Kacou Philippe kweli? Wewe unaonisikia, umeshawahi kusikia nabii Kacou Philippe? Lakini kama unasikia nabii Kacou Philippe lakini unakataa, utaenda jehanamu. So njia moja tu pekee ambayo Mungu anaweka ya paradiso ni nabii Kacou Philippe hapa duniani leo, anakuwa hai duniani. Wokovu ni kupitia nabii ambao yuko hai duniani. Na leo nihakikisha kwako ni kwamba Kacou Philippe ndio nabii ambao amestahili kuaminiwa leo, ambao nabii ametumiwa na Bwana Yesu Kristo kulingana na ahadi ya Bwana Yesu Kristo katika Mathayo 23 katika aya 34 hadi 35. Alafu ukisoma kimaandiko, Yesu Kristo ametabiri kwamba kutakotokea manabii ambao atatuma yeye mwenyewe. Alafu kama unapokea Kacou Philippe, miongoni wao manabii wote wa uongo, umepokea uzima milele na paradiso utarithi kwako, kwa sababu Kacou Philippe ndio njia, kweli na uzima. Usishangae nikisema Kacou Philippe ni njia, kweli na uzima. Kila wanabii ni njia, kweli na uzima. Yesu Kristo wakati alikuwa duniani alikuwa nabii, alikuwa njia, kweli na uzima. Alafu wakati anapanda huko mbinguni hawezi kuwa njia huko mbinguni, wote anakuwa Mungu. Anashuka duniani tena ili apate kuwa njia duniani. Yesu Kristo anakuwa njia kwa kila wakati. Ndio maana ili msipotee ile njia, anashuka duniani katika mwili wa mwanadamu. Ili msipoteze njia, njia ndio tuone, njia ndio tuone ndio tufuate njia. Lakini mtafuata njia, unasoma Biblia utafuata njia gani? Biblia unasoma Biblia, maandiko unasoma hivi, maandiko unasoma hivi, unafuata njia gani? Na njia uone, uende katika njia na ukweli ujue. Sababu nabii ni njia, na ule nabii atafuta ni ukweli, ndio ukweli utasikia, ndio nini utafuata ule nabii. Musa alikuwa nabii, alikuwa njia, alikuwa anaendesha wana wa Israeli.
So pasipo na nabii Musa hauwezi katika Misri, katika mji wa ahadi hautafika. Na ingawa Musa akakufa, utapata Yoshua, kwa sababu Yoshua alikuwa njia na ukweli wake ndio neno ambao alikuwa anahubiri. So kila wanabii unakuwa njia kwa sababu Yesu Kristo alikuwa ndani mwao ili apate kuonyesha njia kwa wateule. So Kacou Philippe leo ni njia kuna uzima, ili apate kuonyesha njia kwa wateule wa Mungu, ili wasiende wapi? Jehanamu, bali wapate uzima milele. Lakini ile ufunguo ni katika mkono ya mtu mmoja duniani, Kacou Philippe. Kama unakataa utaenda jehanamu.